Tuti bakoze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse rongere kandi ndabaha ikaze bivanye naho muhereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV tuzasiyo ko tuzana amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abakinyi bakera y'igihugu n'abandi batandukanye, ndetse n'abakinyi bakera bamwe twita aba legende. Inkuru rero Indundi TV tubafitiye ni inkuru y'umubabaro idasanzwe, ni inkuru y'umulegende yahoze ari umulegende akomeye cyane gose n'umugwi wa Inter Star. Ubona sundi ni witwa Ngebekao Severin, yahora yicegera cy'umumenyereza w'umugwi wa Kayanza United. Ngebekao Severin rero yaraye rero aryamiye ukuboko kw'abagabo biturutse ku ngwara batigeze babona, nk'uko bishikirizwa n'umwe mu bamesha makuru bo mu ntara ya Kayanza. Reka rero tumvirize umwe mu bamesha makuru basanzwe bakorera iradiyo Ubuzima FM, aho yatohoje amakuru atandukanye y'urupfu guno mu legende yarakomeye cyane mu mugwi wa Inter Star kera, urupfu rwiwe ingene yagiye yivuza ahatandukanye ariko gushikaho yitaba Imana. Reka tumwumvirize Munezero Patrick Pajo.
Ah, ni sawa bosi, ni sawa kweli. Hama kocha Severe yagwaye juste championnat yo mu mwaka weze ikirangira, niho novuga ko yatanguye kugwara, hanyuma agwara nyene ingwara imufata nk'ibisanzwe, akagenda kwivuza. Mbere yaranagiye no muri Kira, ariko biranka. Mugabo ahanini novuga yuko abaganga ntibashobora gutora ibintu agwaye. Harageze igihe rero aragaruka, arava muri Kira vyanse, araduga arivuriza mu mavuriro y'ino, araja muri hopitale Kayanza, naho ni biranka. Mbere wanashaka atangura kuvyimba, atangira kuvyimba, avyimba amaguru, atonekara umubiri wose. Muri ico gihe bariyumvira yuko atari ingwara zo kwa muganga, baca baragerageza kuraba ingene bomuvuza nyene. Jewe niko narabikurikirana, biranka, barazana abo bantu bitwa ngo bomuvuza ikirundi, nahone birangira vyanse. Atangira rero kugwara nyene, umva ababara, atonekara umubiri wose, atavuga ngo ariyegura. Mu nyuma biziramwo na pararize. Ego vyaziyemwo pararize ku buryo kumuryamitse kwari uko oyi. Hanyuma mu nyuma barateba nyene, bamera nk'abarekirana, bararindira yuko acikana kugira yuko atabaruka. Kuko umva hose vyari vyanse, vyari vyanse. Rero novuga ko yapfuye nabi kweri, yapfuye ababaye. Nta sinovuga yuko ari ingwara baba baratoye, mugabo icaziyemwo coco harimwo pararize. Niko vyagenze. Rero niho ejo mu gatondo twabimenya yuko yitavye Imana. Sindamenya neza igihe bazoshobora kugenda kumushingura, ariko arashobora kurindira nk'abiwabo bava muri Kongo, kubera origine yiwe bavuka hari muri Kongo, nubwo amaze igihe kirekire gose mu Burundi. Ko narenze ko ari no mu mizirima baca bagenda bamushinguye, mugabo ngo si mu mizirima. Urumva yuko bavuga ngo ni nk'isomeni irashobora kugira guhera. Ico ndaza kukibaza numve.
Eka si Munezero Patrick Pajo wenye twaganye n'umwe rero mu bakinyi ba kera bakinanye mu mugwi wa Inter Star, uwo nawe si uwundi, icegera rero c'usanzwe arongoye umugwi wa Inter Star, uwo nawe si uwundi rero ni uwitwa Ndikumana Idi batazira Baruani, nawe nyene bakinanye mu mugwi wa Inter Star. Atubwira ariko yashoboye kutubwira ingene uno mu menyereza canke no mukinyi wa kera wo mu legende wa kera wa Inter Star, ingene yarameze n'ingeso ziwe n'ingene yavyifatamwo neza mu kibuga.
Ngebekao Severin alitoka Kinshasa 1984, kama sio 84 ni 86 hivyo, kama sio sahau, ndio alienda Panthère Noire ya Rwanda.
Alicheza Panthère Noire, akacheza na ekipe mbalimbali za pale. Inter Star alikuja 94 après vita ile ya nini ya Rwanda, ndio alikuja aliingia Inter Star. Kipindi hicho alikuja na Mbonabucha Desire, akaja na Aime Dollar, akaja na Karisa Claude, akaja na Ntare, alikuja Julius, alikuja Batista, alikuja Julius Ndagano, alikuwa na kina Faustin Kishweka. Manake hiyo wakati walikuja wajuri kama 10 na wenyewe wanatoka ni mchanganyiko kutoka Rwanda na Kongo, ndio alikuwa mwakina Witakenge Jano, wakina Olenga Felix, alikuwa Mugaruka Ndindri, alikuwa Kidumu, alikuwa Sembagare ya ndio wajuri wenyewe walikujaga huko grupe, alikuwa Faustin Libonda. Basi ndio hivyo, hiyo ndio generation alikuwa iko, alikuwa Julius Ndagano nafikiri nishamtaja, ndio wajuri wenyewe walicheza na Desire Mbonabucha Inter Star. Tuache sawa tu au wa nyumbani, palikuwa Kakonge Pierre, alikuwa Albert Majenga, alikuwa Wangawili, alikuwa na Himana Thierry ambaye ni kocha wa nani wa KMC, alikuwa Ndairagije Etienne, naye ni kocha, alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa alikuwa Wangawili, alikuwa nani, tulikuwa na Kabichi, palikuwa Mbaya Ramazani, palikuwa Francois Kanyarigabo, ilikuwa mimi Idi ya ndio wajuri ambayo tulikuwa na Aime Kitenge, na palikuwa pako Musa Selemani. Nafikiri hao ndio wajuri kwa ufupi wenyewe tulicheza na Ngebekao Severin. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri kwa watu wote, kuanzia kwa staff ya timu, kuanzia kwa viongozi wa timu, kuanzia kwa wachezaji. Alikuwa ni mtu mcheshi, ni mtu mwenye alikuwa hagombani. Hakuna siku hata moja tuliwahi kuona Severin anagombana na mtu hata siku moja. Hata siku moja. Ni mtu mwenye alikuwa anafuata sana kazi yake tu, maana hataki kujua hivi wala hivi. Na penye patakuwa pako ugomvi, atakuwa yeye atakuwa wa kwanza kwenda kuamua. Alikuwa ni mtu mwenye anasikia sana sana sana. Ilikuwa inafikia hata sie tukisema hata kipindi cha Inter Star wakati wa huyo ni wakati wa Deo niko nakutajia. Tulianza naye wakati wa Deo ilikuwa ni 94. Sasa kipindi Deo anaacha pakaja President Masudi Mkasi. Pale unajua Inter Star ilikuwa ilipita wakati mgumu wa nini wa finance, manake ikawa sasa ule uwezo wenyewe ulikuwa Inter Star ukawa hakuna. Inakuwa pana sasa sie kipindi tunacheza Inter Star wakati wa Deo tulikuwa tunacheza kwa mwezi au kwa saison moja tulikuwa tunapaswa kupata peri 4 mpaka 5 za potini. Ikafika sasa kipindi cha President Masudi Mkasi, Inter Star tunakuwa tunapata peri moja kwa mwaka mzima. Kana sasa na ile peri moja haiwezi kuweza kucheza championnat, kuchanga mvua, saison ya mvua, na tunafanya entraînement asubuhi na saa 8. Hiyo peri moja ndio itafanya mazoezi na ndio itacheza machi, inakuwa ni ngumu. Alafu kwa wajuri ambao wamezoea kuna nini kubadilisha viatu, ikiwa mvua tunavaa si kale na vyote hivyo ndio alikuwa anatuletea. Sasa tukapita kipindi kigumu kama hicho pale penye wajuri ifikia sasa wakati wa Masudi tunakuwa tunagumuka sasa, tunasema sie bila hivi bila hivi bila hivi si hatuchezi. Tunasikizana wajuri wote tunaacha entraînement, lakini Severin ndio kata asionekane mkorofi upande wa uongozi labda na wafana. Alikuwa anaenda yeye mwenyewe kwa mazoezi ya Inter Star. Wafana wanaenda kwa Tebu, viongozi wanaenda kwa Tebu na kocha anaenda kwa Tebu. Wajuri wote wa kufika anakuwa amefika ni Severin yeye mwenyewe. Kwa kweli tulikuwa tunasema kweli tulikuwa na mtu mwenyewe ni sage. Penye pako ugomvi anatusaidia, penye pako nini anaingia kati hivyo. Ndio gisi namjua Severin kwa kweli alikuwa ni mtu mwenyewe. Sijui naweza nikasema aje, kifo chake kimenisikitisha sana. Jana sikuwa na raha hata moja kabisa, mpaka hivi sijakuwa vizuri. Na hapa tunaongea niko najitahidi na ongea na tumia message wa jero wa zamani wote tucheza nao. Tuangalie jinsi tunaweza tukafanya watu wenyewe wataenda kumshindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Kwa sababu ule mtu ni mtu mwenye Haitakiwi kabisa ende kuzikwa bila kuwa na kulele Inter Star pale. Amekaa Inter Star muda mrefu, ameifanyia vitu vingi. Na kuhusu machi ambazo naweza nikamkumbukia sana sana, pako machi ya mnansisi ilikuwa ni finali ya Coupe de l'Unité ya Inter Star na Vitalo. Ilikuwa ni finali ya Coupe de l'Unité na mgeni wa heshima kipindi hicho alikuwa ni aliyekuwa rais wa Burundi, alikuwa rais wa nchi marehemu Pierre Buyoya ndo alikuwa pale mgeni wa heshima, na ministre wa jeunesse des sports Bonaventure Gasutwa ndio mwenyewe alikuwa pale, na wengine wageni mbalimbali na viongozi mbalimbali wenyewe walikuwa wa maklabu wa nini. Kwa kweli machi ile namkumbuka, alifunga goli la kwanza, la pili alikuwa ni Debu. Na ilikuwa ni shuti yake tena marehemu huyo huyo Severe alipiga shuti kapiga kuchuma ikarudi, Debu akatia mkifua, alipiga shuti Kingi akakaa chini kabisa. Maana pale ndio hiyo machi nilikuwa nikimuona na tunakaa tunaongea tunafurahi. Maana pana machi zenye zilikuwa unaweza kuwa unaikumbuka, unasikia mroho yako inakufurahisha. Juu unajua Star na Vitalo zinapokuwa zinacheza. Yani mfano kama sisi tulianza goli, Vitalo inakuja juu, maana yake inakuwa iko na karibu na 70% au 80% ya kutuatakia, maana tunaziwia mpaka tunachoka. Lakini sasa tulienda vile tukaenda tukaresiste, sasa tulifunga goli la pili. Tulilala kukorne kama dakika 5, alafu tukaamka tukaenda tukawaambia hapa tayari mmeshamalizika tayari, hapa hata mfanye aje amtarudisha. Maana ile ni match tulikuwa tukikutana naye marehemu, tunaongea, tunahadisiana, tunasikia raha kabisa. Na match nyingine nakumbuka ni match yenye naweza nikakumbuka ni ya Inter Star na Arabika ya Kirundo, ilikuwa ni mnana 1999, ilikuwa ni 99. Inter Star na Arabika ilikuwa ni quart de finale ya championnat national. Tulicheza match ya ile Kirundo, tukacheza, arbitre alikuwa ni Burundi Jean Marie Vianney. Tulicheza dakika ya 90. Match ilikuwa ni ngumu sana juu ya Arabika kule recruiter wa kutoka Bujumbura. Dakika ya 90 ndio Severa atufungia goli kama 35 metre hivi. Alipiga shuti juu zile file zilikuwa zinazuiliwa na majiwe nyuma kule. Mpira uliingia lakini ndani ukapiga kujiwa karudia mpaka kusantre. Landsman akabaki anazubai Burundi akamwambia nimeona ni goli iliyotia katikati. Dakika ya 90. Retour Bujumbura match ikawa ni ngumu sana. Kipindi cha kwanza kama dakika 15 tukawa tumefungwa goli na Claude. Claude ni kijana mmoja kwa anacheza Union Sporting. Wakamnoga Mkirundi, wakamnoga mwili Arabika ya Kirundo. Baadaye alikuwa shoferi wa Procureur Arcade. Ni jamaa ndugu yetu mmoja anaishi Kinama anaitwa Claude. Ndio alitufunga goli la kwanza. Tukatafuta egalization tukakosa. Unapo tayari tunakuwa ni kama tuko MB partout. Kirundo tulikuwa tunafunga moja, Bujumbura penye wenyewe premier mitasha tufunga moja. Basi njoo tumerudia sasa, tunarudia deuxième mi-temps, tunatoka vestiaire. Nikamwambia wana Severin, hii match naona ni ngumu kabisa, sisi tutafanyaje? Juu nakumbuka hiyo match interior nzima, yani Kirundo, Muyinga, Kayanza, Ngozi, Gitega, watu wote walikuwa wanateremka kuja kuisupport Arabika. Wanajua tu Arabika hapa tukisupport itaitwa Inter Star. Match tu ya ngumu kweli ngumu, yani sisi unaweza kuambia nini? Sasa tunatoka nani vestiaire, tunarudia mtere. Nikamwambia na Severin, mzee, hii match ni ngumu sana, tutafanya aje? Akanambia hapana, mimi niko na goli nitafunga. Mweye ziwieni tu pasi goli lingine la pili itaingia. Lakini mimi niko na goli nitafunga. Nikamwambia bwana, kama ni hivyo mzee, basi huko hakuna njia. Katikati ilikuwa ni mimi na Fimbo na Ipo, ni wa Kongo. Ipo na Fimbo namkumbuka alikuja kipindi kuja na Ungi Waso, Ramazani Waso. Basi nikawa sinyali, nikamwambia na Fimbo na Ipo, hapa pasi mtu atarudi kupita hapa. Wazee tutie nguvu yote. Yaani pasi mtu atapita hapa, maana yake hapa tufunge kabisa njia. Kama ni goli alipata ni reli ilifanyika basi, lakini hapa pasi mtu atapita hapa. Juu Severa alisha ni confirm kama pako goli lenye atafunga yeye. Na ni kweli. Tulicheza kufika kama 25 minutes ya hiyo deuxième mi-temps, Severa anaandikisha goli. Fimbo akanambia mzee, Severa ni mrozi alijua aje kama atafunga goli? Nikamwambia hapana. Iko na nani, iko na kitu chenye anakuwa anajisikia kama iko na kitu anajisikia kama atafunga tu. Na Severa kwa ilikuwa kama atafunga, nakwambia kama atafunga. Na nakumbuka pako match tulichezaga après hiyo match tulielimine hiyo Arabika Kirundo, ilikuwa ni quart de finale, demi finale tukazana sia na Vitalo tena. Tuko na Vitalo akanambia hivi, Bana Kawala, unajua weye hii machi ni ngumu sana. Yani mwenye atafunga hii machi goli, huyo mtu anapaswa kuumwa. Kama ana kichwa kigumu anaweza akafa. Basi tulienda tukacheza, ilikuwa ni machi ya samedi. Tulikuwa tulifaa lokale Meridian, nafikiri mnakumbukaga hizo machi. Ungi ndio alifunga goli mwangu ferme. Ungi ndio alifunga ile goli. Dimanche asubuhi wakatuita twende tukutane fasi Buyenzi kutrua. Tukutane pale juu ya kwenda kunani ku President Masudi anda tufanyia ka feti kidogo Katumba kule. Tunamtafuta Ungia tumuone. Wakatuambia anaungia anaumwa, yuko anaumwa sana sana. Basi wakamtoa pale wakampeleka direct hospitali kani kurwa kalete. Severa kanifuata akaniambia nilikwambia aje, si nilikwambia kama mtafunga goli kama hana kichwa kigumu huyu waso juu ni mrega huyu, unaona ndio maana unaona ana resist. Kwa ni wewe hapa Kawalo ulikuwa umekufa kabisa. Ambia bana wewe hivi wewe Mrundi hapo ungefunga ile goli uko umekwenda. Nikamwambia bana ni kweli kabisa mzee. Sasa inakuwa ni nini? Akanambia pana machi zinakuwa ni ngumu sana juu. Yani zinakuwa ziko na nguvu sana. Maana yake sio machi ya kawaida hii. Nikasema kweli hizo ndio nafasi tena kana mkumbukia sana.
Ego, ngira mwumvise rero ni inkuru y'umubabaro akura umwe mu bakinyi rero bari bakomeye cyane gose mu mugwi wa Inter Star. Urumva yuko ni igihugu kibuze, ni umugwi wa Inter Star rero ubuze abagenzi biwe n'inshuti n'umuryango wiwe eka ubuze. Reka rero turonke n'akagero ko guhoza umuryango wiwe. Akaba rero umuhisi rero akaba yashengeye asize abana babiri babigeme ndetse n'umwe w'umuhungu. Reka rero ndabashire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaga ko kubifuriza umunsi mwiza. Mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Hasta la vista.